Lakini pia ndugu mwenyekiti, napenda nikupongeze wewe na kamati yako ya utekelezaji kwa kuandaa ripoti nzuri. Tumesikiliza, mko vizuri, mnafanya vikao vya kikatiba na ndio uhai wa chama, vikao. Na sisi wamama tunategemewa sana na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Asilimia 55 ya ushindi wa CCM, ndugu mwenyekiti, inategemea wanawake. Wanawake sisi ni wavumilivu, wanawake ni wakweli. Sasa tushuke chini tukahimize wanawake wengi wajiunge na Chama cha Mapinduzi, wanawake wengi wajiunge na jumuiya yetu ya UWT, wanawake wengi washuke chini kushawishi wananchi wengi wajiunge na CCM, na wale ambao wa vyama pinzani waje Chama cha Mapinduzi, ndio wenye ilani nzuri inayotekelezeka. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini pia kwenye changamoto zenu tumesikia hamna ofisi, mmepata sehemu ya kupanga, tunapongeza, lakini pia inatakiwa tuwe na eneo letu. Ameninong'oneza mwenyekiti, ameomba serikali ya mtaa kama kutakuwa kuna eneo lipo mtupatie kidogo, lakini hatujapata. Lakini pia hawana vitendea kazi. Mwenyekiti, na timu kubwa na timu pana hapa, nimeongozana na diwani mlezi wa kata hii, na yeye amekuwa akitusaidia sana kama UWT wilaya hii, lakini pia amesema hapana mwenyekiti, leo nakuja kwenye kata ninayoilea, lazima nije niseme jambo nzuri. Hali sio nzuri kwa watoto wetu, tuwalinde, tuwe nao karibu, tuwakague, tuongee nao kwa ukaribu, ili hata anapopata janga au tatizo iwe rahisi kukusimulia. Lakini amezungumza kuhusu kupeleka watoto makanisani, misikitini, madrasa, lakini hata huko pia bado watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Kikubwa ni kuongea nao na kumshirikisha Mwenyezi Mungu awalinde watoto wetu. Lakini pia mama, mnapopata changamoto kwenye familia, msiache watoto wenu wakabaki na baba. Hawa hawa baba ambao tunawaamini, baadhi yao wamekuwa wakishiriki kuwaharibu watoto wetu. Tuna kesi mbalimbali. Kuna kesi inayotikisa sana mji wa Arusha, baba mzazi amemharibu mtoto wake, mama alimwacha mtoto, hali sio nzuri, kumbe baba anamuingilia mtoto wake. Kwa kweli tuendelee kuwaombea na waume zetu wawe na moyo wa huruma, watuonee huruma wazazi pamoja na watoto wetu. CCM oye! Kina mama oye! Wakina mama pia na nyinyi mnapopata vipigo huko, msisubiri mpaka uwe mlemavu au ufe. Unapopata matatizo, twende kwenye madawati kwa afisa zetu hawa maafisa ustawi, tukawaambie, watapata kuwaita, kuwasuluhisha, na ikiwezekana basi muachane kwa njia ya amani. CCM oye!
Kuweza kufanikisha kata 14 za halmashauri ya manispaa ya Ubungo wa mama UWT kupata miradi. Lakini ni namna gani itatusaidia sisi wenyewe katika kujikimu kipindi kinakuja cha uchaguzi? Huwaga mara nyingi sana tunajitoa wenyewe kwenye mifuko yetu, nauli, chakula, kwenda kusaka dola. Kwa maana hiyo tunahitaji sana sana katika kata zote kuwa na miradi, na nimeona mmepanga kuwa na miradi, lakini yumkini naweza nikawa tofauti na aina ya mradi mnaoufikiria nyinyi, lakini mimi nilikuwa na miradi ambayo ninayo mimi nilitamani kuacha kwenye kata 14 katika kipindi changu cha miaka 5 nilichokabidhiwa na nyinyi wa mama. Kwa maana hiyo nitakuja kwenu kuleta kompyuta na printer ili iwasaidie wamama wa makuburi aidha kuwa na mradi wa kama kistationary, lakini kwa kuanzia nitakuwa na printer. Pengine Mungu atajalia mtapata na photocopy machine, lakini printer na kompyuta. Na pia kama kuna lolote, mimi ni mlezi jamani, siwezi kujua hii kata ina changamoto zipi kama hamjaniambia. Nina majukumu na ninalea kata zingine.
Lakini kwa ushirikiano wa kushirikishana mambo yanaenda. Nipo kiserikali zaidi, kwa hiyo naweza nikaja kwenye ziara ya kiserikali, naweza nikaja kwenye ziara yangu binafsi, lakini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnaweza mkanikuta hospitali, mnaweza mkanikuta kwenye mashule, kwenye masoko. Kwa hiyo sio mgeni katika hii kata ya Makuburi, naelewa vingi na tunashirikiana vizuri na diwani wa kata ya Makuburi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nafikiri Mungu akijalia nitakuja kuwasilisha printer na kompyuta kwa ajili ya nyinyi kujikimu, na Mungu atusaidie.
Kata ya Makuburi tunao wanachama hai 2674 ambao tayari wamesajiliwa kwenye daftari kwa kila tawi. Kata ya Makuburi tuna wananchi 89,054 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Makuburi tunakukaribisha sana wewe na msafara wako. Ndugu mgeni rasmi, kazi tulizozifanya tangu tumechaguliwa sisi kamati ya utekelezaji ya kata, tumeitisha vikao vya baraza na vikao vya kamati kwa ajili ya kushukuru pamoja na makabidhiano ya ofisi na kuendelea na ujenzi wa jumuiya yetu kupitia vikao vyetu vya kikatiba. Ndugu mgeni rasmi, UWT kata tuliandaa semina elekezi kwa wajumbe wa baraza kwa ajili ya kufanikisha wajibu na majukumu yetu kazini. Ndugu mgeni rasmi, UWT kata tunaendelea kufanya hamasa ambapo tumevuna wanachama wapya kupitia kamati ya uhamasishaji tuliyoiunda hivi karibuni kwa ajili ya kuendelea na uhamasishaji na kupata wanachama wapya. Sanjari na hilo, ndugu mwenyekiti, tuko katika vikao vya maandalizi ya mkutano mkubwa wa wanachama ambao una lengo la kuwakutanisha wanawake wa Makuburi na fursa zilizopo ndani na nje ya kata ya Makuburi. Ndugu mgeni rasmi, katika zoezi hilo tunatarajia kupokea wanachama wapya wapatao 300 ndani ya kata yetu ya Makuburi hivi karibuni mnamo mwa mwezi wa 6 mwanzoni. Ndugu mgeni rasmi, sisi UWT kata Makuburi hatuko nyuma katika kushiriki matukio ya kitaifa, ambapo kwa mwaka huu tumeshiriki maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tumeshiriki zoezi la kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka miwili ya uongozi wake madarakani katika viwanja vya Uhuru. Vile vile tumeshiriki kutengeneza fursa katika siku ya wanawake pamoja na kumpokea mwenyekiti wetu wa UWT Taifa na makamu wake. Changamoto. Ndugu mwenyekiti, tuna ukosefu wa kadi za wanachama wapya, yani kadi za CCM na kadi za UWT, hali inayopelekea zoezi la usajili wa kielektroniki kusuasua. La pili, hatuna mradi utakaosaidia kutatua mahitaji ya jumuiya ukizingatia kuwa wanawake ndio walezi wa familia. Ukosefu wa vyanzo kwa ajili ya kuendesha shughuli za UWT, ambapo kuna wakati Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata, Mheshimiwa diwani pamoja na katibu kata wamekuwa wakitusapoti. Vile vile wenye viti wa serikali za mitaa, wadau wa jumuiya, kamati ya siasa na viongozi wengine. Ofisi tunayoitumia kwa sasa ambayo kuna muda inaleta muingiliano wa vikao na kutulazimu kufanya vikao na kamati tekelezaji nje ya ofisi ya kata ama nyumbani kwa mtu. Mikakati. Ndugu mwenyekiti, tuna mikakati kama ifuatavyo kama ambavyo tumeorodhesha kwenye changamoto. Mkakati wa kwanza, tumetafuta eneo la kupanga kwa ajili ya ofisi ya UWT kata kwa lengo la kuendesha jumuiya kwa ufanisi na utunzaji wa taarifa za vikao na mali za chama, na eneo hilo tumelipata lipo jirani na ofisi ya CCM kata ya Makuburi. Tuna mikakati ya kuanzisha mradi wa kununua na kukodisha viti na mradi wa bajaji. Tayari tumeanza ukusanyaji wa fedha ambapo mpaka sasa tuna shilingi 400,000 na tunaendelea kutafuta wadau ambapo tutaongeza nguvu ya upatikanaji wa fedha na kuanzisha huo mradi. Hivyo basi tunaomba tukija ofisini kwako tukiomba chochote utusaidie. UWT jeshi la mama.
Naitwa Nuru Seti Mwaijande, ni mwenyekiti wa kata ya Makuburi. Leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 tulikuwa na ziara ya mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ubungo, alitutembelea. Lengo la ziara ni kuja kuangalia uhai wa jumuiya na mambo mengine pamoja na mikopo pamoja na vitu ambavyo ajenda alizokuja nazo. Maagizo aliyotuachia mwenyekiti wa ziara hii hususani kuhamasisha wamama walipe mikopo waliotoa, Pia ametujengea upendo, mshikamano kwamba tushirikiane kwa pamoja sisi na serikali na taasisi mbalimbali za serikali kufanikisha kumsaidia Mama Samia Hassan Suluhu. Sisi tumepokea hayo maagizo kwa ajili ya kuyafanyia kazi na tuko tayari kuyafanyia kazi maagizo ya mwenyekiti wetu. Sambamba na hilo, sisi kama viongozi wa UWT kata tumejipanga vizuri kuhakikisha wamama wanainuka kiuchumi. Sambamba na hilo, kuhakikisha wamama wanafanikiwa katika maendeleo. Kwa hiyo tuko tayari kumsapoti mwenyekiti wetu pamoja na Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, kwa maana wanawake ni jeshi kubwa, tunaweza.